Ni Mbosso na Harmonize ambao kwa sasa wamekuwa wakizungumzwa sana. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini Mbosso na Harmonize? Ni kwa sababu Mbosso ametangaza kwamba tarehe 27 ataachia EP yake. Lakini pia Harmonize ametangaza tarehe 28 ataachia albamu yake, ingawa tracklist ameshaziachia majina, nitakusomea hapo baadaye. Lakini kitu ambacho kimezungumzwa zaidi ni baada ya tarehe ya Mbosso kubadilika. Mwanzoni Diamondplatnumz pamoja na Wasafi walikuwa wametangaza kwamba Mbosso ana jambo lake tarehe 28, si ndio bana? Harmonize naye pia akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaposti tracklist ya album yake Made for Us, akawa amesema kwamba tarehe 28 ataachia albamu yake. So watu wakaanza kusema hiyo tarehe 28 kutakuwa kuna vuta ni kuvute kati ya Mbosso pamoja na Harmonize. Lakini ni kama Mbosso amemkwepa hivi Harmonize, lakini pia Harmonize naye amefanya jambo ambalo la kuonyesha kwamba yeye ni tofauti na Mbosso. Ingawa kinachotolewa hapa ni album na EP. Mbosso anaachia EP, Harmonize anaachia album. Kwenye album ya Harmonize, in case hujaona list yake ni hizi nyimbo. Nyimbo ziko 14 na namba 1 ni Mwenyewe, namba 2 My Way, namba 3 Leave Me Alone, namba 4 Wote, namba 5 Nitaubeba, namba 6 Utanikumbuka, namba 8 I Miss You, namba 7 I Miss You, namba 8 Die, namba 9 The Way You Are, namba 10 Miss Bantu, namba 11 Best Friend, namba 12 Deka, 13 Too Much, 14 Ameloa. Hapa nikiangalia kwenye hizi nyimbo ni nyimbo chache sana ambazo ni mpya ambazo watu wengi hawajazisikiliza. Hapa Ameloa nafikiri kila mmoja ameshaisikiliza na kuenjoy kile ambacho Harmonize alikifanya na kuitizama pia. Lakini Deka pia kila mmoja ameshaiona. Kwa hiyo kwenye nyimbo 14 zinabakia nyimbo 12. Miss Bantu wengi tumeiona pia. Kila mmoja anafahamu. Kwa hiyo kwenye 12 zilizokuwa zimebakia zinabakia 13. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Nitaubeba, of course tumeshaisikiliza sana. Kwa hiyo zinabakia nyimbo 12. Kuna Leave Me Alone. Zote hizi ni ngoma ambazo zilikuwa zimeshatoka. Kwa hiyo ngoma mpya hapa ni kama hizo Mwenyewe, My Way, Wote, alafu I Miss You, Die, The Way You Are, Best Friend na Too Much. Nafikiri hizo ndio ngoma mpya. Kwa hiyo ni ngoma chache tu ambazo wameweza kuziongezea hapo. So kizungumkuti kimekuwepo kikubwa zaidi baada ya Harmonize kusema kwamba yeye hatofanya promotion. So nimekutana na comments nyingi sana bana. Watu wakasema Harmonize anajiona nani? Yani unatoa album usifanye promotion. Hata wasanii wakubwa wa mbele bana hawawezi kufanya huo ujinga. Hiyo comment ikanifanya nitengeneze hii story. Watu wengi wameweza kutoa comment zao baada ya Harmonize kusema kwamba sitofanya promotion yoyote, sitofanya press labda na waandishi wa habari, sitofanya media tour yoyote ile kuweza kupromote albamu yangu hii ya Made for Us, kwa sababu ni moja kati ya album ambayo tayari nimeshamaliza studio. Umeshanielewa, yani keshafanya kila kitu studio, kwa hiyo kilichobakia ni kwa mashabiki zake. So ni kama anaonyesha kwamba kwa sasa Harmonize ni mkubwa kiasi kwamba hahitaji kufanya promotion ya albamu yake, yani kufanya promotion kubwa sana kuonyesha watu kwamba jamani kuna albamu hii, kama vile ambavyo alifanya kwenye Afro East, mabango manini, ama t-shirt na vitu kama hivyo, media tour, waandishi wa habari na mambo mengi ambayo aliweza kuyafanya. So kwa sasa Harmonize amegoma, amesema yeye hatofanya ma promotion kama hayo. So nikakaa nikajiuliza kwa nini watu wengi mashabiki wameweza kutoa comment ambazo ni negative. Watu wamesema kwamba hapana Harmonize, hujafika kwenye huo ukubwa bwana. Unachotakiwa kufanya wewe ni kufanya promotion, kwa sababu tunakutegemea na tunategemea promotion yako ndio inaweza ikafikisha kazi zako mbali zaidi na mbele zaidi. So watu wakawa wamezungumza mengi zaidi, lakini mimi nikagundua kabisa kwamba hapa kuna ushindani, na ushindani ambao upo ni baina yake na team WCB. Umenielewa bana? Ndio ambacho kinamfanya yeye asifanye hizi promotion. Ukiangalia promotion ambayo inafanywa saizi na WCB kwa ajili ya kuachia EP ya Mbosso Khan, Muhindi wa Kusini, mweusi kabisa, imekuwa ni kubwa sana. Tumeona jinsi ambavyo Diamondplatnumz amekuwa akisupport, Wasafi pia wamekuwa akisupport na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo Huenda Harmonize amelikwepa, ameona hapana bana, mimi siwezi kufanya promotion afu album yangu labda ibume huko watu wasiifuatilie, afu nimefanya promotion kubwa, afu labda ya EP ya Mbosso itafanya vizuri na vitu kama hivyo. So ni target tu ya muziki na ni kitu ambacho wengi pia wanabidi wajifunze kwamba unapotaka kufanya kitu lazima uangalie sokoni watu wana nini na watu wamekuja na vitu gani na nini hasa ambacho kinaendelea huko sokoni. So ni moja kati ya jambo ambalo Harmonize naye ametoa mkwara wake baada ya Mbosso kubadilisha tarehe. Harmonize naye akaona acha apite kushoto. Kwa hiyo kumekuwa kuna utofauti sasa kati ya Harmonize pamoja na Mbosso. Kipi ni kipi kitatokea? Baki na mimi hapa, tusubiri tarehe 28 tuweze kuzisikiliza na kuzitizama hizo ngoma ambazo zitaachiwa kati ya EP hiyo ya Mbosso lakini pia album ya Harmonize. Kwenye album ya Harmonize kuna nyimbo chache ambazo tayari watu wengi wamesha zitizama as I told you hapo. Kwa hiyo kutakuwa kuna utofauti wa nyimbo kadhaa ambazo wengi watatamani zaidi kuisikiliza album ya Harmonize. Baki na mimi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu.
Music Tanzania 2021, you understand? So beginning of last year tuliingia kwenye matatizo, of course, tukatofautiana. I be cool, I've been making music, you understand? But there was time I was just like, oh, this is too much, you understand? So it's like, of course, na hits, watu wana enjoy muziki wako, wanaenda ma club, wanalewa, wana dance na vitu kama hivyo, but personally I'm not happy, you understand? So of course nishajaribu kwamba okay, let me tell this. Of course I love her, she's cute, so mimi ni Harmonize, naweza kutumia umaarufu wangu, I can have a beautiful woman more than her, you understand? I've tried my best, but no, kwamba just need her back. I don't know why I'm saying this louder, but I'm just want everybody to understand what the situation I'm going through. It's been so bad 3 days, like I didn't go out, taking medicines, you understand? Like it was a real problem to me, you understand? So all decision that I made is just something I feel inside, you understand? So I don't care kama mtu atachukulia like I'm saying this because of this or that, but as long as the person ambaye namzungumzia, like she knows the truth, like she knows who I am, anajua nikiwa nafanya utani, anajua nikiwa naongea ukweli, anajua when I feel pain. And I hope she's going to watch this. And all I can say, like, mimi ni binadamu tu, sometimes I do mistake. Being Harmonize, being Bakhresa, being Jeshi cannot be a reason for me kutokukosea. Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back, and wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hiyo ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I will wish her to be around me right now.
Okay, pengine mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
But I believe everything is gonna be okay. No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea it's not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like, so na explain, maybe she can understand where you're coming from.